Ikiwa kwanza unajiunga nasi, huu ni MshikemshikeVjwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na kama ambavyo nilikueleza hapo awali, muda huu ninamkaribisha hapa Pasco Kabombe ili aweze kumkaribisha.
Uko sawa sawa?
Mimi niko sawa sawa, niko vizuri.
Uko vizuri? Ah, kama hivyo sawa.
Lengo hasa la kumkaribisha hapa ni aweze kutuletea ofisa habari wa Young Africans Ally Kamwe waweze kuendesha ile draw ya Twenzetu kwa Madiba.
Sisi tunakwenda, wewe sijui kama utakwenda, lakini sisi tunakwenda.
Nikiwa na passport ya talaka ile mtanitafutia.
Hata kama huna hilo swala unawachia Yanga.
Karibu sana.
Asante sana. Na ni mwenzangu Akida Kilango na mimi kama ilivyo ada. Yes, sasa moja kwa moja muda huu tunakwenda zetu kwenye mpaka kwa Madiba, au sio? Pata kwanza kionjo namna hiyo, alafu nikirudi hapa moja kwa moja namkaribisha Ally Kamwe. Mimi ni Pasco Kabombe, usiondoke, muda wa kupata mizawadi huu. Bwana Ally Kamwe, karibu. Karibu sana Ally Kamwe, eh? Ndio muda wetu. Bwana, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, niko mama nakwenda, niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Mambo yanakwenda? Uko vizuri? Za tangu jana?
Na tangu jana nzuri kabisa. Ehe, wananchi wameniambia wako na furaha ya kutosha kwa sababu tuko semi-final ya CAF Confederation. Unajua kuna tofauti ya furaha ya nusu kaputi na nusu fainali ya CAF Confederation Cup. Sasa hiyo furaha shekhe ipo kamili kwa Madiba huko.
Kule
Kwa Madiba huko shekhe.
bana, ndo tumekwisha kutana tena hapa, na kama kawaida sisi huwa mambo yanakuwa ni mazuri tu, lakini mambo yetu mazuri yanaweza sio mazuri kwako kama utakuwa umechelewa chelewa katika kuhakikisha tu kwamba unajiunga faster faster. Kwa wale ambao ni wageni kabisa hawajui chochote, tuwakumbushe.
Tuwakumbushe kama wewe ni mgeni kabisa na haujui chochote na unatamani kusafiri na mabingwa, unatamani kusafiri na klabu bora, wawakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwenye safari ya Madiba kwenye mechi ya kihistoria, njia ni rahisi sana.
Na
Chukua simu yako sasa hivi hapo ulipo, nenda kwenye menyu ya fedha, tafuta neno lipa bili.
ndio lipa bili pale
Ukishaingia kwenye menyu ya fedha, mtandao wote unaotumia Pasco Kabombe, tafuta lipa bili.
wote, ndio
Ukishafika lipa bili, ukibonyeza yatakuja maneno mengi, lakini tafuta namba ya kampuni.
namba ya kampuni
Na namba ya kampuni ni 553111.
1.
Ukishaingiza namba ya kampuni Kabombe, unatakiwa uweke kumbukumbu namba.
Kumbukumbu namba
Na kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111.
ndio
Ukishaingiza hapo, unaenda tu inayofuata, utakuwa uweke salio. Ukiweka salio ni shilingi 2000. Kiasi cha kushiriki ni shilingi ngapi?
2000 tu.
2000. Tukimaliza kuingiza shilingi 2000, unatakiwa uweke namba yako. Weka namba ya siri, ukishaweka tayari umeingia kwenye draw.
Okay.
Na Kabombe, siri ya kushinda, wewe hujawaambia watu. Siri ya kushinda ni kucheza mara nyingi.
Hebu waambie, waibie.
Kwa sasa hivi ukishika simu yako, cheza mara nyingi kwa sababu unakaribia kabisa kusafiri na mabingwa kwenda South Africa.
Ndio. Mimi niwaibie tu taarifa moja kwa wale ambao wanatufuatilia kwa sasa. Kutokana na ukubwa wa mchezo, ndege itakokwenda Afrika Kusini na yenyewe ni kubwa. Kwa hiyo na viti vimekuwa vingi.
Kwa hiyo hiyo sio ndege, ni lidege.
Ni ndege likubwa.
Bonge la dege.
Sasa we mwenyewe angalia namna ambavyo utafanya uhakikishe unakuwa sehemu ya huo msafara.
Na kwa sababu wananchi tunasafiri mundani mabingwa, kwa hiyo mundani korosho ukitaka zitakuja.
Ndio. Ndio.
Ukitaka maziwa kidogo yatakuja.
Yapo.
Na ulipii, wewe unawaambia tu mwananchi hapa, naenda kwa Madiba kwenye mechi ya kihistoria hapa. Kwa hiyo unaletewa hapa chochote ukitaka chochote. Sema chips yai hamna mule.
Wakange.
Hawakangi chips yai mule. Vitu hivi unaviacha hapa. Ukipanda kwa Madiba kaka ni 5 star, unakuwa mtu wa nyota 5. Wewe una kidole tu maziwa hapa.
Ndio.
Yanakuja hapa.
Yamefika.
Sasa unashinda 2000 ukashiriki sasa hivi ukacheza, ukaingia kwenye draw usiku huu ukale ladha hizo kwa Madiba.
Bana, kabla hatujakwenda kuchezesha draw yetu ya kwanza, jana tulipata washindi kadha wa kadha, na sasa twende tukasikilize mshindi wetu ambaye jana alipata zawadi ya runinga janja Smart TV, na haya ndio alikuwa maneno yake mara baada ya kukutana na mwandishi wetu.
Ndio.
Nilianza kucheza baada tu ya kusikia tangazo, kwa kuwa mimi ni mshabiki wa Yanga na naipenda sana Yanga. Baada ya kulisikia tangazo nikaanza kucheza. Nilimecheza kama mara tatu. Baada ya kucheza jana jioni nimetoka kazini nafika hapa nikapigiwa simu. Lakini baada ya kupigiwa simu sikuchukulia maanani sana kwamba ni kweli au la. Lakini leo asubuhi tena nimefika ofisini nikapigiwa simu kwa mara ya pili kuambiwa tena na kutoa maelekezo ni namna gani inaweza wakanipata, nami nikanielekeza namna ya kuweza kunipata na ndio wamefika hapa. Kiukweli nimefurahi sana sana sana. Na ni kwa sababu naipenda Yanga na ndio maana nilicheza kwa nguvu zangu zote nikiamini inanishinda.
Na mpango wa kuendelea na hicho, na hicho ndicho ambacho nilikuwa nakitaka sana, niende South nikaiangalie, kwa sababu mimi ni mwana Yanga, nadhani huu mtaa wote wananifahamu kwa sababu naipenda sana Yanga. Na nilitamani iwe hivyo sana, lakini pia hata hicho nilichokipata ni mwanzo mzuri wa kuweza kunifikisha ambako nilikuwa natamani kufika. Nitamani sana kuenda na kina Mayele kule, tukateteme wote kule. Kwa sababu nishaga tetema sana huku mpaka mabega alishaniuma. Sasa nilikuwa nataka nikateteme South moja kwa moja. Wananchi wote kama mko hapa tugonge kwanza. Hii Yanga itakuja kunitoa uhai mimi. Kiukweli Yanga itakuja kunitoa uhai kwa sababu, na niliwaambia kuna siku niliwaambia mimi Yanga lazima ije ninufaishe. Kuninufaisha imeanza kuninufaisha hivi kidogo. Kwa hiyo ninachokiamini mimi South natembea.
Bana, shabiki huyu ambaye yeye ameweza kujipatia zawadi ya runinga janja nchi 43 kutoka kampuni ya Haya. Lakini kukumbushe tu kwamba mchezo huu unasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha, kwa hiyo tuko rasmi, lakini hawaruhusiwi kushiriki wale ambao wana umri chini ya miaka 18. Taarifa hiyo ikufikie vizuri kabisa. Naanzia 18 kwenda juu. Hapo chini kuna maandishi yanapita, jitahidi uyasome hayo. Mimi nayaangalia hapa nayaona, na wewe angalie, soma, fuata maelekezo. Ali kama umeshakueleza, lakini si vibaya ukaendelea kuwafuata hapo na kucheza. Lakini kwa muda huu sasa nataka niende nikakupatie runinga janja Smart TV, wanasema Waingereza. Unaniruhusu niwape watu TV?
Kwanza tuteteme. Lakini tusiteteme hapa. Unajua kuna raha kutetema angani shehe.
Ndo nzuri ile.
Sasa watu wacheze.
Wacheze kwanza, mtatetema angani kwenye ndege.
Tukateteme angani. Yaani na rubani kule.
Rubani sija akajisahau.
Akaacha na yeye.
Akatetema ndege na yenyewe ikatetema.
Toa TV shehe.
Bana, muda wa kwenda kupata runinga janja. Sasa tunachukua zile namba zote tunaziweka kwenye kapu moja pup, tunazizungusha, ambayo itakuwa ni ya mwisho.
T.
Hiyo ndio tunakwenda kumpatia zawadi ya televisheni. Tunahesabu kutoka 5 mpaka 1.
Mpaka moja.
Sawa sawa bwana. Haya, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Nani, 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 nani?
Nani?
Ongera sana, ongera sana, ongera sana, ongera sana, ongera sana. Ongera sana. Mwenye namba 0759 na inaishia namba 475. Huyo ndo mshindi wetu wa runinga janja TV nchi 43 kutoka kampuni ya Haya, wadhamini wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Mtaalamu wangu huko Baraka Hudson Mpenje, hebu nifanyie mpango niweze kujua ni nani huyo ili tuweze kuwaambia wananchi kwamba aliondoka na runinga kwa siku ya leo.
Na uzuri Kabombe wa tukio hili ni Operation Safisha TV Vichogo.
Jina linakuja muda si mrefu.
Kwa hiyo kuna watu walioshinda siku ya kwanza wametoa vichogo pembeni, wameweka Haya.
Wameweka smart. Haya iko pale.
Kwa hiyo sasa hivi tunaangaliwa live na Haya.
Naambiwa tayari jina limeshapatikana. Huyu bwana anaitwa, okay, mshindi ni Julius Josephat, anatoka Temeke.
Julianus Josephat.
Baka toka mtaani kwako.
TMK.
Hongera sana.
Julianus Josephat kutoka TMK.
Hongera sana.
Nataka nishangae. TMK tumekuwa na ugwadu, tuna ugwadu, Temeke tuna ugwadu. Alafu tukose chochote. Umetuwakilisha Julianus.
Na Benjamin Mkapa iko Temeke.
Temeke umetuwakilisha Julius. Sasa nataka Temeke mwingine tuende naye kwa Madiba. Sasa hivi Temeke ibidi waendelee kucheza.
Basi wakumbushe.
Bwana watu wa TMK TV imekuja nyumbani. Nikwambie bado friji, bado tiketi ya kwenda kwa Madiba siku ya leo. Unataka kufanya rahisi sana. Chukua simu yako, nenda kwenye menu ya kifedha, ukibonyeza pale itakupeleka kwenye lipa bili. Tafuta lipa bili. Ukibonyeza lipa bili, utakuingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni hiyo inayopita chini hapo kwenye skrini yako. Ikariri vizuri. 553111 ndio namba ya kampuni. Baada ya hapo utaweka kumbukumbu namba Kabombe. Kumbukumbu namba mtukumbushe.
Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga, lakini kama kutaipu maneno ni ngumu, umezoea namba, andika 1 1 1, ni moja moja ziwe tatu tu.
Ndio. Ukishamaliza kufanya hivyo Kabombe kwenye kumbukumbu namba, hatua inayofuata unataka kuweka kiasi cha kushiriki.
Na
Na hicho kiasi ni shilingi ngapi?
2000, 2000 peke yake, 2000 tu.
Malizia tu. Elfu ngapi? Tu. Kila 2000 tu, una hatua inayofuata unaweka namba yako ya siri. Baada ya namba ya siri unaingia moja kwa moja kwenye draw. Siri Kabombe, na kurudia tena, ni kucheza mara nyingi uwezavyo.
Rudia. Ndio.
Cheza mara nyingi uwezavyo ili namba yako itokee mara nyingi. Huenda ukashinda friji kwenye hatua inayofuata hapa, au ukachukua ticket.
Ndio.
Twende wapi? Kwa Madiba. Sisi ni wananchi, tumesema leo ni our team, Our time. Kwa hiyo ni timu yetu na ni muda wetu kuchukua mafriji hapa na ticket kwenda kwa Madiba.
Sasa kama huu ni muda wa wananchi na wananchi ndio wanamiliki simu zao za mkononi, maelekezo umeyatoa, mengine yanapita chini hapo kwenye mkanda ule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu fanya hivyo kwa sababu sasa nakwenda kukuhesabia kwa ajili ya kuweza kutoa fridge.
Ndio.
Nataka nitoe fridge kubwa ndefu kuliko mimi.
Friji kubwa.
Kidogo inalingana na Ally Kamwe, lakini mimi kidogo imenipita. Ndio nakwenda kutoa friji. Umemaliza? Umemaliza? Nataka nikupatie friji kutoka kampuni ya Haya, wadhamini wa Yanga wenyewe ambao wamewadhamini Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Unawapenda wewe.
Uko tayari? Mimi nakwenda kuhesabu. Bana, nipe kampani.
Ashacheza? Mpaka 5 eh? Tayari.
Yes. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Ambaye amejipatia friji ni mwenye namba 0655, nambari yake inaishia na 841.
Ndio. 1.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Bana, wakati wanamtafuta mimi niendelee kuwakumbusha.
Ndio.
Huenda ulichelewa kwa sababu wewe zawadi yako ni ya kwenda kwa Madiba.
Kwa Madiba.
Sasa fanya haraka haraka wakati wanamtafuta kujua nani ameondoka na friji kutoka kampuni ya Haya. Inawezekana na wewe zamu yako ya kwenda kwa Madiba imefika. Hebu fanya hivyo sasa hivi. Tuna muda.
Muda bado upo.
Nasubiri subiri, changamka changamka.
Na uzuri wa safari ya kwa Madiba Kabombe, itakapolala Young Africans na wewe utalala hapo hapo.
Bado anaendelea kumtafuta. Hapo wanachokula unakula.
Yanga kawaida inafikia 5 stars hotel, hoteli yenye hadhi ya nyota 5.
Ndio.
Yaani maana yake hata taulo utakaolalia, taulo utakaoamka nao kwenda kuoga asubuhi ni taulo yenye hadhi ya nyota 5.
Bana, napewa taarifa hapa bana kwamba mshindi yuko tayari, ameshampata. Bana, ngoja tuone jina lake hapo.
Tumuone
Anakwenda kwa jina la Ibrahim Halib, anatoka Kisarawe, mshindi wa friji.
Sarawe.
Hongera sana kutoka Kisarawe. Hongera sana kutoka Kisarawe. Sasa kule Kisarawe bwana, kuna mwananchi mwingine ambaye ndo DC.
Yupo kule Mheshimiwa mkuu wa wilaya pale, Mheshimiwa Niki. Mheshimiwa Niki.
Niki kwa Kibaha.
Upo Kibaha?
Kule kwa Fatma.
Ah, dada yangu Fatma. Dada Fatma, friji imekuja hilo.
Hongera sana. Hongera sana, friji imekuja kwako dada Fatma Almas Nyangasa, mwananchi mwenzako akapata friji. Hongera, hongera, hongera sana. Sasa bana, kabla hatujaenda kutoa tiketi, kuna yule aloshinda jana kutoka Katoro Geita, yule bwana.
Ndio. Ndio, ndio. Wa tiketi Katoro ambaye alinichagua mimi yule.
Utakaa naye yule. Yule bwana utakaa naye.
Ndio.
Nitakuja kwako. Bana, kwa sasa twende tukamsikilize mshindi wetu ya tiketi ya kwenda kwa Madiba aliyepatikana siku ya jana kutoka Katoro mkoani Geita.
Sawa.
Kwa majina anaitwa Christopher Charles Mdibwe, mshindi wa tiketi ya Twenzetu kwa Madiba. Jana nilikuwa nimetulia zangu tu nyumbani, mara simu nilipoona nimeshinda, kwa kweli nilifurahi sana. Furahi sana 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 sana. Furaha yangu ndio maana nikajisikia vizuri sana nikikaa na msemaji wa mabingwa kuelekea kwa Madiba. Yaani mimi hapa nasubiri niambiwe tu safari ni lini. Nimejiandaa vizuri. Kwanza mimi nilijua safari ni leo. Mimi nimeamka najua safari ni leo, nimejiandaa, nimeshafungasha kila kitu, najua safari ni leo. Kwa hiyo bado sijapewa taarifa tu ya safari, lakini nimejiandaa vizuri na nina furaha sana sana sana. Nikiwa kama shabiki wa Yanga niliyeshinda hii tiketi, pia naiwakilisha Yanga na naliwakilisha taifa langu. Pia naenda kama kuiwakilisha Tanzania, naenda kuiwakilisha Tanzania. Tutaitumia fursa vizuri hii kuweza kuitangaza nchi yetu pia, make mkifika kule mtaonekana ni Watanzania ambayo mmewakilisha nchi yenu. Tutaitangaza vizuri nchi yetu. Na waahidi wacheze sana, wacheze hii draw ni nzuri, washinde, twende. Nilitamani kwenye mkoa wangu twende hata watu hata 8, watu watatu wangapi, lakini nawasisitiza sana wacheze. Unajua wengi wamenipigia simu, wengi walikuwa hawaamini kama hii draw ni ya kweli, lakini draw ni ya kweli. Ndio mimi unavyoona hivi nimeshinda, nina furaha tele sana sana. Kwanza tunawapiga hapa nyumbani. Hapa tunawapiga 2-0, tunaenda kule South Africa tunatoka nao draw 1-1. Kwa hiyo tunarudi na ushindi wote, na lazima tuingie finali. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tuchukue kombe. Kwa hiyo watu wacheze, wacheze sana. Mimi nilicheza mara 4 tu nikawa nimeshinda. Kwa hiyo shilingi 8,000 tu imenipeleka kwa Madiba. Kwa hiyo watu wacheze sana, na washauri sana wacheze kama wanavyoelekezwa.
Bana, hapa 2-2 kule 1-1. Kwa hiyo wanaoenda finali anajulikana. Kwa mujibu wa bwana Mdibwe kutoka kule Katoro Geita. Unajua pale Katoro ule mji umegawanyika sehemu mbili.
Ndio.
Ukiwa unatoka Geita kwenda unaanza Katoro.
Ndio.
Lakini kama unatokea Chato unaanzia senta moja inaitwa Buseresere.
Ukitokea Chato unaanzia Buseresere.
Ukitokea Chato. Ukitokea sehemu moja inaitwa Bwanga.
Ndio. Sasa Kabombe, hivyo ambavyo unanisimulia kuhusu Chato Buseresere, ndivyo ambavyo sisi tunatafuta ticket tuje tukusimulie kuhusu kwa Madiba.
Mimi naenda.
Tukuelezee mitaa. Utaenda?
Mimi naenda.
Utaenda?
Baraka ndo utamhadisia Mpenja. Mpenja hapa hapa.
Mpenja Baraka Addison, tutakuhadisia mitaa ya kwa Madiba, ladha zilivyo, barabara. Unajua sehemu hujafika ukisimuliwa huwezi kubisha.
Unabisha umeona?
Unabishaje? Kule South Africa Madiba, bahari zinapita juu, barabara chini, utabishaje?
Bana, kabla sijatoa tiketi, watu wasije wakasema oh, mimi sikusikia.
Ndio. Ndio.
Tuwakumbushe kwa pamoja.
Tuwakumbushe. Sawa. Sasa chukua simu yako mwananchi unatazama sasa hivi Azam Sports 1. Chukua simu yako.
Muda ndo umefika.
Chukua simu yako, mtandao wote unaotumia, nenda kwenye menu ya fedha, fika kwenye menu ya fedha hapo, tafuta lipa bili baada ya kubonyeza.
Lipa bili.
Ukibonyeza lipa bili, yatakuja maelezo mengi, wewe focus na namba ya kampuni.
Namba ya kampuni ambayo utaweka 553111.
Ndio. Baada ya kuingiza namba ya kampuni Kabombe, utakiwa uweke kumbukumbu namba.
Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga, au ukitaka kuweka tarakimu unaweka 111, yani moja moja zinakuwa tatu.
Tatu. Baada ya kukamilisha hilo Kabombe, utakiwa kiasi cha kushiriki ambacho ni
Shilingi 2000 tu.
za Kitanzania. Ukishamaliza kuweka hapo Kabombe, utaweka namba yako ya siri. Ukishaweka namba ya siri moja kwa moja unakuwa unaingia kwenye draw ya kwenda wapi?
Ndio. Kwa Madiba. E bana, mtu anafaidika vipi zaidi ya safari? Hebu waambie, maana watu wanafikiri ni safari tu ya kawaida kawaida.
Na ndugu yangu nikwambie, hapo ulipo ukishacheza, umerudia kucheza mara nyingi uwezavyo, usiwaze kuhusu passport ya kusafiria. Kama huna, Young Africans itakupatia.
Sawa. Sawa.
Lakini kuhusu safari, tunaanza kukupa begi la kusafiria. Mwananchi lazima upendeze.
Begi. Ndio.
Huwezi kwenda kwa Madiba umevaa tu hivi hivi. Unachukua begi, unavaa tracksuit, hairuhusiwi.
Shangazi kaja hairuhusiwi.
Tracksuit kali ya Young Africans na jezi mpya ya kimataifa ya haya utawekewa kwenye begi lako.
Ndio.
Na utasafiri na Young Africans kwenye ndege. Na sisi kama viongozi wa Yanga lazima tumwambie Mayele, inuka, tetema na wananchi huku huku angani.
Angani.
Tuweke historia. Nimetetema wapi?
Umetetema angani wakati tunakwenda kwa Madiba.
Angani. Kwa Madiba. Sasa ukishuka pale kwa Madiba, wewe kazi yako ni kufuata nyuma Yanga. Yanga wakienda kulala na wewe umelala.
Unao. Wakata kushoto unao.
Upo hoteli hadhi nyota 5. Pale ukifika chakula unachokula Yanga na wewe unakula.
Na unakula hicho.
Na sio chakula, ni menu. Hiyo tofauti ya chakula na menu.
Menu.
Kule unakula menu.
Menu.
Ukifika kula menu Kabombe, umekaa ndani umechoka choka hujisikii vizuri, kuna swimming moja safi kabisa.
Unaenda kuogelea.
Yaani ile swimming usipooga wewe mchafu. Yenyewe inakuita njoo uoge, njoo uoge. Kaka, hoteli yenye hadhi ya nyota 5 kwa Madiba kwa shilingi 2000 tu. Unasubiri nini mwananchi? Cheza sasa hivi, Kabombe anakaribia kutupa hiyo ticket bwana.
Kuna watu wanajiuliza, sawa, mmenipeleka na kula na lala na nini, uwanjani siendi, vipi kuhusu kiingilio?
Bwana, ukisafiri na Young Africans ukishinda tu hii ticket, tumekwambia unagharamia kila kitu. Maana yake wewe unakuwa boss wa hii timu. Tunakuamsha asubuhi, hello mister, twende kwenye training sasa hivi. Kutoka kwenye gari unaenda uwanja wa mazoezi kuiangalia timu yako. Na uzuri si kuna wifi tunakupa. Kwa hiyo unapiga simu kama Geita, kama Dodoma, kama wapi unapiga simu.
Ndio.
Niko hapa kwenye uwanja wa mazoezi namwangalia Aziz Ki akifanya mambo. Tumaliza hapo unarudi hotelini.
Ndio.
Siku ya mechi unainuka na viongozi wa Young Africans. Engineer Hersi hapa, Arafati hapa, wewe hapa. Mnaelekea uwanjani kuangalia Yanga. Tiketi yako tayari Yanga ashakupatia. Kwa hiyo wewe kule ni bosi kaka, unakwenda kuishi kibosi kwa Madiba.
Okay. E bana, zawadi ni nyingi, vitu ni vingi, mambo ni kede kede. Sasa unasubiri nini? Na umeambiwa hii ni kwa Watanzania wote ambao wanapenda safari ya nusu fainali. Maana kuna safari nyingi sana za basi, za ndege, lakini za ndege sikumbuki lini watu walipanda ndege ya nusu fainali, ndio hii. Kwa hiyo hakikisha huyu ikosi kwa kufuata maelekezo ambayo tumekupatia. Kucheza ni rahisi sana, kwenye menyu ya mchezo umekwisha kuambiwa wewe kama mambo yako sawa sawa. Namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au 111. Unaweka shilingi 2000, namba yako ya siri, umemaliza. Unakuwa tayari umekuja kujiunga moja kwa moja kwenye draw hii. Sasa wacha nitoe upendeleo wa nusu dakika.
Nusu dakika.
Kuna mtu unajua pengine ndo amepiga simu, bwana nitumie hiyo hela, nitumie nitakupa keshi.
Nyeke nyeke nyeke.
Unajua mimi sina salio, nitumie.
Na pengine kuna mtu naye ameamua kucheza saizi ya mwisho, nirudie tena mara ya 20, naona nikapata mimi ticket. Kwa tumpe nusu dakika.
Unajua unapo slot zikiwa nyingi umejiunga mara nyingi, inaweza ikadondokea kwako, yani inapita kwako inakuja ya kwako.
Maana si kila moja inajitegemea. Maana kila muamala unajitegemea.
Sahihi kabisa. Mpaka sasa hivi kwenye ndege Kabombe, siti ya Mayele tayari na mtu.
Tayari.
Siti ya Diarra tayari na mtu.
Na mtu.
Siti yangu haitabiriki. Nategemea sasa.
Bao ilishamuliwa. Bana, twende tunakwenda tuhesabu. Tuanzie 5 tena mpaka 1.
Sawa, twende. 5,
5, 4, 3, 2, 1.
1. Woo!
Twende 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 twende, nani huyo? Bana, anayekwea pipa mpaka kwa Madiba ni mwenye namba 0679 na inaishia na 453.
7 9 3.
Hongera sana na naomba huyo apigiwe, huyo apigiwe. Huyo apigiwe, apigiwe, huyo bwana apigiwe.
Tumpate bosi mwingine ambaye tumempata leo, tunakwenda naye kwa Madiba.
Apigiwe, apigiwe. Tuweze kujua anaitwa nani, yuko wapi. Bado tunamtafuta tuweze kuongea naye atuambie jina lake, yuko wapi na mambo kadha kadha. Muda unakimbia, lakini huyu lazima tuzungumze naye.
Lazima, lazima, lazima. Lazima ndugu jamaa na marafiki wajue.
Na kucheki na mcheki bana kwenye line. Hello.
Inaita.
Kwenye line, hello, kama unanipata?
Halo, nakusikia.
Kwenye line.
Nakusikia, nakusikia. Halo.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Kefa Roden Tewele.
Bwana Kefa, unasema uko wapi?
Nipo Mafinga, Iringa.
Hongera sana kutoka Iringa, wewe ndio mshindi wetu wa kwenda kwa Madiba. Hongera sana.
Ah, asante, asante, asante sana.
Hongera, hongera sana, na utapigiwa simu kupewa maelekezo mengine mengi zaidi, lakini Ally Kamwe kwa kumalizia na mawili matatu.
Kefa, uko vizuri mwananchi?
Ah, niko vizuri mwananchi.
Safi kabisa. Bana, nataka uniibie siri kidogo tu. Ukitaka kupanda ndege ya kwenda kwa Madiba, ungependa kukaa na nani kwenye ndege?
Ndio. Ah, halo.
Halo.
Hapo Mwamnyeto, Mwamnyeto hapo sawa.
Mwamnyeto, super captain.
Yes.
Bana, shukrani sana Bwana Kefa Tewele, tunakushukuru sana kutoka Iringa. Utapewa maelekezo mengine kuhusiana na utaratibu. Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Bana Ali, nikushukuru na wewe pia Mwamnyeto keshapata mtu kutoka Iringa na mambo yamekwenda vizuri.
Bana Mwamnyeto kapata mtu. Kapata wake Iringa.
Shukrani sana kwa kutufuatilia. Kumbuka kesho tutaanza mapema zaidi, kuanzia saa 3 kamili tutaanza hili jambo. Kwa hiyo usiache kucheza, cheza kadri unavyoweza. Hata ukicheza sasa hivi namba yako itatuzwa kwa ajili ya draw ya kesho. Kwa hiyo haimaanishi leo tumemaliza basi ukilipia, usiwe na wasiwasi, tulia, kesho tena tunaendelea. Mimi ni Pasco Kabombe, mpaka kesho. Asante sana, endelea kutazama Azam Sports.